Naam, karibu tena mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Bila shaka hapo awali ulikuwa naye Aklem Kumbata ambaye amekupitisha viungani katika kurasa za magazeti yaliyotufikia hapa studioni kwetu hii leo. Mimi naitwa John Maganga. Hapo awali nikukaribisha nikwambia kwamba nitarejea kwa ajili ya Jahara, ambako sasa naungana naye Abbas Kambi, yeye anatokea katika Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ya ambako yeye ni mtu wa taaluma pale kama uongozi wa wanafunzi bila shaka, kiongozi wa wanafunzi upande wa taaluma, ambako kimsingi leo tutajadili umuhimu wa muingiliano wa kitaaluma.
Ila kauli simu nimejifunga
Kwa nini tutajadili umuhimu wa muingiliano wa kitaaluma? Ni kwamba wao kama Shule Kuu ya Biashara Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wameandaa mkutano wa kitaaluma na kibiashara kwa kuunganisha Chuo Kikuu cha Nairobi kutoka nchini Kenya na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na vyuo vingine ambako viko hapa nchini Tanzania.
kuja na mimi toke pamoja
Nia na madhumuni ni kuvunja ile mipaka ya kitamaduni, pia mipaka ya kitaaluma ambayo iliyopo kati ya sehemu moja na sehemu nyingine, na nia na madhumuni ni kupeleka taifa mbele, kutengeneza vijana ambao wako na ujuzi wa aina tofauti tofauti. Sasa basi, karibu sasa sana katika studio zetu za hapa Mlimani.
Nashukuru sana.
Na kama nilivyokuambia awali, kimsingi tunajadili umuhimu wa mwingiliano wa kitaaluma kama nyie theme yenu inavyoongea kwamba mnataka kuvunja mipaka ya kitamaduni na mipaka ya labda ya kitaaluma na kibiashara iliyopo kati ya wanafunzi wa sehemu moja na wanafunzi sehemu nyingine.
Ndio.
Hii imefika wa sasa mmechukua wanafunzi kutoka Kenya mpaka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Nasikia vibaya.
Sasa tuanzie hapa basi, tukizungumzia mkutano wa kitaaluma na kibiashara ambao mtaufanya, ni mkutano gani hasa?
Dar es Salaam. Maanake alikuwa amepata mpaka joto.
Hebu tuelezee kiundani hapo kidogo.
Sisi kama chuo cha biashara pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kupitia
Eti vipi bado unaongea kwa nguvu hivi? Nimejisahau.
Unaona kama
uongozi wa Daruso tulikaa chini na kutafakari kwamba tunahitaji kufanya mkutano baina ya vyuo, sasa kwanza vyuo vya ndani mpaka kufika vyuo vya nje.
upate kuona national vyuo
Lakini tukafikia mwafaka tuanze na vyuo vya nje kwa sababu tayari tulikuwa tushaanza mawasiliano na wanafunzi wa nje.
nao ile ndani ya mule kama TV
Kuna chuo cha Makerere na kuna vile chuo cha Nairobi, lakini kwa bahati nzuri tumepata nafasi ya kuanza na chuo cha Nairobi. Kikubwa tunasema kwamba tunajaribu kuvunja mipaka ili tuweze kupata hoja mbalimbali kupitia vyuo hivyo viwili. Yeah.
Sasa labda hao wanafunzi watatoka Nairobi, Kenya kuja hapa Tanzania, na kuna wanafunzi wengine watatoka vyuo gani kufika hapo UDSM?
Kwanza mkutano huu tunaotegemea ufanyike tarehe 14 mwezi huu wa 11.
Tarehe 14 ambayo itakuwa ni
Wageni wetu kabisa ambao tunawategemea ni hao wa Kenya, watafika tarehe 13, na tumealika vile vile vyuo kutoka hapa hapa mkoa wa Dar es Salaam kama Ardhi, NIT, kuna chuo cha Kobi, kuna TIA chuo cha uhasibu, kuna IFM ambacho kiko pale Posta, pamoja na chuo cha Tumaini.
Sijampigia, sijalala ila kumpigia sasa kupiga ila mkali sana kipiga ndo nipigie
Takriban vyuo 6 mpaka 7 tumevialika vya hapa hapa Dar es Salaam. Naam.
Sasa umesema kwamba atakuja tarehe 14.
msalimie fulani fulani
Hivi tarehe 14 itakuwa ni Alhamisi kama sijakosea.
Yeah.
Alhamisi kama sijakosea.
kuna utaratibu sasa vipi?
Sasa basi tuzungumzie faida ambazo wanafunzi hao ambao umewataja kutoka vyuo kadha wa kadha, umetaja Ardhi, umetaja vyuo vingine pia kutoka Nairobi na hapa hapa UDSM, watapata faida gani kupitia mkutano huo?
Mimi naangalia kuko hapa hapo kama hamna au kama alipata kama
Naweza nikasema faida ziko nyingi. Tukianza kwanza kwa vyuo vya hapa hapa Dar es Salaam, tumewaalika, tunasema ni wakilishi ya wakilishi takriban 30 mpaka 40, na watafaidika na mengi kwa sababu watajifunza pale pale kutokana na huo mkutano ambao utaendelea, kwa sababu kutakuwa kuna mdahalo ndani yake.
nini sasa hivi anadanganya kwa kutoka.
Ndio.
Sasa kwa nini mmechukua labda kimsingi, kwa nini mmechukua chuo kutoka nchini Kenya? Mmechukua Kenya na Tanzania, kwa nini mmevuka mipaka ya nchi labda?
Zamani kulikuwa kuna huo utamaduni ambapo unakuta labda chuo cha Dar es Salaam kilikuwa kinaweza kusafiri kwenda Kenya au kwenda Uganda, lakini kuna katikati hapa kidogo utaratibu huo ulipotea kidogo. Kwa hiyo tunajaribu kurudisha utamaduni huo kwa sababu kupitia vyuo, hasa hasa vyuo vya kimataifa, inamaanisha tunapata mambo mengi. Yeah.
Mtazamaji, kama unafungulia runinga yako muda huu unafuatilia Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni Jahara ambako umeungana nami John Maganga, nimeungana naye Abbas Kambi, anatokea Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunajadili umuhimu wa mwingiliano wa kitaaluma, yani kutoka Chuo kimoja hadi chuo kingine, taifa moja hadi taifa jingine, ambako wao kimsingi wameandaa kongamano au mkutano ambao utaunganisha chuo kikuu cha Nairobi kutoka nchini Kenya na chuo kikuu cha UDSM kutoka hapa hapa Tanzania. Bila shaka ametaja na vyuo vingine ambavyo wamevialika, ikiwemo chuo cha ardhi na vyuo vingine kadha wa kadha. Kwako basi sasa nizungumzie kuhusu malengo hasa ambayo nyie yamewafanya muandae mkutano huu wa kukutanisha vyuo kadha wa kadha ikiwemo chuo cha Nairobi kutoka Kenya.
Kwanza kuunganisha malengo hayo ni kwamba tunajaribu kujenga tena ule utamaduni wa kukutana na wenzetu, sio tu wa Kenya, sababu tuna pia mpango wa kwenda Makerere ambayo iko Uganda, na vile vile tunawajengea fursa wanafunzi mbalimbali, kwa sababu kitendo cha wao kukutana kuna mambo mengi yanaweza yakatokea, kujenga urafiki, kujua kule haswa wao wana utofauti gani na sisi. Kwa hiyo tunajaribu kupunguza zile tofauti baina ya vyuo, hasa hasa vyuo vya kimataifa.
Sasa basi umesema kwamba kutakuwa na fursa kadha ambazo zitatokea, labda kwa sababu mshasema kwamba ni mkutano wa kitaaluma na kibiashara.
Ndio.
Kuna fursa gani za kitaaluma zitatokea na kuna fursa gani za kibiashara zitatokea kwa wanafunzi wa hapa nchini kwetu Tanzania?
Fursa ya kitaaluma kikubwa ni kwamba tunajaribu kuelewa utofauti, sababu ukiangalia hata katika issue za kimasomo hatujapishana sana kwenye ile nasema labda ni utaratibu au ni vipi, lakini tunajaribu kupunguza ule utofauti kwamba labda kama kuna tofauti baina ya vyuo hivi viwili au vyuo vitatu, je, utofauti huo utapungua vipi? Na kibiashara nikimaanisha kwamba hata hii kuna mkutano hatutowalika tu vyuo mbalimbali, tutawalika vile vile makampuni mbalimbali, makampuni ya kibenki kwa mfano CRDB, NMB, MDC.
Mfano.
Kutakuwa kuna makampuni ya watu binafsi kwa mfano Nala ambayo ni kampuni ambayo imefumbuliwa na Bwana Benjamin Fernandes. Kuna makampuni mengine kama ya simu. Kwa hiyo makampuni yatakuwa mengi. Kwa hiyo mwanafunzi anapopata fursa ya kushiriki katika mkutano huo anaweza akajenga mambo mengi, urafiki, akajua ni namna gani anaweza akapata connection vile vile.
Sasa Bwana Basi, unadhani kwamba mkutano huu utajengaje au utawajenga vipi wanafunzi waweze kujiajiri kama wao wasitegemee sana ajira, au labda mikutano kama hii hapa unadhani itawajenga vipi wanafunzi kuweza kujiajiri wenyewe au wategemee kufanya kazi ili wajitegemee wenyewe kuliko kutegemea serikali?
Naam. Katika mkutano huu tunategemea vile vile kutakuwa kuna nafasi ya tunaweza kusema ni walimu au maprofesa pamoja na watu ambao ni wakubwa katika makampuni tofauti kuzungumza. Kwa hiyo ile ni kama vile panelist ya watu hao tofauti na wanafunzi. Kwa hiyo wale kuzungumza kwao tayari pia inamjenga mwanafunzi, kwa sababu pia kuna mtu binafsi ambaye ataweza kuelezea kitu ambacho yeye kaja kukifanya. Umeona? Kwa hiyo kupitia hivyo mwanafunzi anaweza akaelewa au akawa na ile moyo kwamba sio tu lazima nikimaliza shule nikaajiriwe, kuna mambo mengi ya kufanya baada ya hapo.
Sasa unadhani changamoto gani ambazo zinawakumba wanafunzi wengi kiasi kwamba kushindwa labda kuhudhuria mikutano kama hii ambayo inawajenga?
Naweza nikasema kidogo inapokuja issue ya kitaaluma, kuna mwingine anaweza kaona kidogo uvivu, lakini kuna mengi ya kujifunza kupitia hizi kongamano au mikutano ya kitaaluma. Ni washauri tu wenzangu kwamba hii kongamano sio kitu kidogo, kwa hiyo wajiunge nasi ili waweze kujifunza zaidi.
Ya, umesema kwamba hii kongamano itafanyika tarehe 14 na litafanyikia wapi?
Naam. Tunategemea ifanyike pale ukumbi wa New Library, maktaba mpya ya chuo cha Dar es Salaam. Tunategemea ifanyike pale.
Itafanyika pale tarehe 14 ambayo itakuwa ni Alhamisi bila shaka.
Naam.
Sasa nirejee kwako tena basi, tujikite kwenye faida, kwa sababu tunaamini kwamba wanafunzi wakihudhuria huu mkutano watapata faida fulani, faida fulani.
Ndio.
Sasa kuna labda mwendelezo wa hichi kitu ili kujenga ile faida isimame kwa wanafunzi.
Ndio.
Mwendelezo wa hichi kitu ni nini? Inaisha hivi, mkutano huu unaisha, mwendelezo wake ni nini ili kujenga ile faida mpaka mwanafunzi atakaposimama sasa, labda amemaliza mwaka wa tatu, mtakuwa labda mna mwendelezo wa hii mkutano.
Tunategemea mwendelezo uendelee kwa sababu cha kwanza sio kama ni mara ya kwanza hili tukio linatokea, ilishatokea miaka ya nyuma, takriban hata miaka 6 au 7 nyuma, na ilikuwa tayari ni utaratibu ambao ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo Kulikuwa kuna faida yake, ndio maana watu walikuwa wanaenda, lakini sijajua kabisa kwamba ni kwa nini ilitokea kidogo hii miaka kama 6 ikakata.
Muda mrefu sana.
Kwa hiyo tunajaribu kurudisha utamaduni huo kwa sababu kuna mengi ya kujifunza baina ya sisi ambao tunasema ni tupo katika jumuiya ya East Africa. Kwa hiyo wanafunzi watajifunza mambo mbalimbali na faida zake ni kubwa, kwa sababu kuna mwingine anaweza kamaliza kazi asifanye kazi Tanzania akaenda kufanya kazi Kenya. Kuna mwingine anamaliza Kenya lakini akapata connection ya kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo ile interruption au watu kujumuika pamoja ina faida kubwa sana. Kwa hiyo tunategemea mwendelezo utakuwepo.
Kimsingi tunajadili umuhimu wa mwingiliano wa kitaaluma, na bila shaka nyinyi mtakuwa na umuhimu wa mwingiliano wa kibiashara na kitaaluma, si ndio?
Ndio.
Vyote kwa pamoja. Tujikite hapo kwenye umuhimu wa mwingiliano wa kitaaluma kati ya chuo kimoja na chuo kingine, hata hapa hapa ndani ya nchi, labda kutoka Ardhi na UDSM au kutoka wapi IFM na UDOM. Unadhani kuna umuhimu gani wa mwingiliano kati ya chuo kimoja na chuo kingine kwa ajili ya kujenga taaluma?
Kikubwa hapo naweza nikasema kwamba hata kabla tujaanza kuwafikiria labda wa Kenya, vile vile tulikuwa tunafikiria vyuo vya hapa hapa ndani. Mtu anayosoma labda chuo cha IFM biashara na pale sisi tunasoma biashara UDSM, mara nyingi tunapenda kujua ule utofauti, au sio tu tofauti, tunapenda pia kujifunza kupitia wao. Unaona? Kwa sababu haimaanishi kwamba labda tunaosoma huku basi tujitange kama sisi ndio labda chuo ambacho kinaongoza labda sijui Tanzania, hapana. Tunatamani tuwe wamoja kinamna moja au nyingine. Kwa hiyo tulipanga tuanze na vyuo vya hapa hapa nchini, lakini tumepata fursa ya kwanza na chuo cha Nairobi, lakini tunawaunganisha vile vile na vyuo, na tunategemea vile vile ushirikiano wao pamoja na kutoa mawazo yao mbalimbali katika mkutano huo.
Sasa mnategemea wageni wangapi kutoka Nairobi na wageni wangapi kutoka hapa ndani ya nchi?
Wageni ambao tunategemea kutoka Nairobi ni juu ya watu 50, lakini hawazidi 100. Takriban wanaweza kuwa kwenye 60 au 70. Yeah.
Na hapa ndani?
Hapa ndani katika kila chuo tunategemea kupata wawakilishi walau 30 40. Japokuwa wanaruhusiwa kuongezeka, hatumzuii mtu.
Washiriki kuanzia
30 mpaka 40 kutoka kila chuo ambacho tumekialika.
kutoka kila chuo. Nidhani kwamba washiriki 30 Tanzania nzima, akasema sasa mbona kidogo kunakuwa uzito unakuwa hauko sawa.
La. Hamna. Katika kila chuo ambacho tumekitumia barua tunawategemea kufika washiriki.
Sasa kwamba sasa hapa tunasema kwamba wageni watakuwa labda idadi yao kuanzia 200 sasa.
Kwa kifupi, ya ni kweli, lakini mkutano huo tunategemea watu sio chini ya watu 500.
Sio chini ya watu 500. Ni kwamba ni 500 kwenda.
500 kwenda 500, 600, 700 tunategemea hivyo. Sababu ukiunganisha na wanafunzi walikuwa chuoni pale chuo cha Dar es Salaam.
Ni wengi.
Sababu ukiangalia pia chuo Dar es Salaam pale kuna ndaki mbalimbali. Kuna labda ile chuo cha sanaa, kuna chuo cha engineering. Hivyo vyote pia vimealikwa.
Vyote.
Ya, kwa hiyo tunategemea kongamano hii au mkutano huu uwe kidogo wa kitofauti, uwe mkubwa, tupate response kubwa ili tuweze kufanya mwendelezo baadaye.
Sasa nyie kama waandaaji wa mkutano huu mnategemea mchango gani kutoka kwa wanafunzi ambao mmewaalika katika siku hiyo ambayo mkutano utafanyika?
Kikubwa katika wanafunzi ambao tumewalika, tunategemea kujenga mahusiano mazuri, kwa sababu kuna leo na kesho. Hata ikitokea kesho kwamba mimi nimemaliza pale au sisi uongozi wetu umemaliza pale, tunategemea kuwa kuna hatua ambayo wengine wanaweza kaanza. Umeona? Ya, hicho ndio kikubwa.
Sasa bila shaka wanafunzi wa UDSM, wanafunzi wa Ardhi, wanafunzi wa UDOM, wanafunzi wa kila sehemu wanatufuatilia kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam muda huu, na bila shaka utafuatilia pia kupitia YouTube channel yetu kama MlimaniTvUdsm, ambako utakuta mengi tumekuandalia, ikiwemo hili ambalo tunajadili muda huu kwamba umuhimu wa mwingiliano wa kitaaluma kati ya taasisi moja na taasisi nyingine, taifa moja na taifa jingine, ili kuleta msingi imara wa kuwafanya vijana ufike wakati vijana ajiajiri mwenyewe, mwanafunzi kigraduate ajiajiri nani mwenyewe. Sasa tumalizie malizie, muda ukiwa unatutupa mkono.
Ndio.
Unawaasa nini wanafunzi ambao wanakutazama sasa, kama nilivyowataja hapo awali?
Sorry.
Unawaasa nini wanafunzi ambao wanakutazama sasa?
Kikubwa mimi naweza nikawasa kwamba katika kujenga fursa, fursa inaanza na wewe mwenyewe.
Nikiwa na maana kwamba sisi hatukusukumwa labda na uongozi wa chuo kwamba inabidi tufanye kongamano. Hapana, ila tu ni sisi wenyewe wanafunzi tulikaa chini na kutafakari kwamba tunaweza tukaanza na kitu fulani ili iweze kutujenga kitu fulani. Mfano mfupi, pia tunategemea kufungua kitu kama, I mean, kutengeneza kitu kama tunasema ni gazeti la biashara. Kwa hiyo pia litaandaliwa na wanafunzi hao hao wa biashara wanaosoma pale UDSM. Kwa hiyo kutengeneza ile fursa au kuanza hatua moja, tunaweza kusema inaanza na wewe. Nafasi zipo nyingi sana, ni kwamba tu watu wanaweza kawa wanahofia kwamba mimi labda nikimaliza nitafanya nini au nitaenda wapi. Ni changamoto ni kweli, lakini nafasi zipo, ila inabidi wewe mwenyewe tu uweze kujiongeza.
Yaani ukiwa unasema kwamba
Naam.
biashara kwa unakuwa unalenga nini hasa? Labda watu waelewe biashara, maana sasa watu tumejikita kwenye ujasiriamali.
Ni kweli.
Sasa unalenga nini?
Biashara kidogo ni pana, sababu hata ujasiriamali pia mtu analenga hapo hapo ni biashara, ndani ya biashara.
Kwenye ndani ya biashara.
Na kutokana na pia chuo ambacho tunasoma pale UDSM, haitufundishi biashara tu labda ni utafutaji wa pesa au kuajiriwa tu. Ni kwamba vile vile tunajaribu tunasema kama vile tunafungua mabano ili kuweza kutafakari kwamba kuna vingapi ambavyo vimejificha katika dunia ya sasa. Ya, kwa hiyo naweza nikasema fursa ni nyingi. Ya, hivyo.
Kwamba unaamini kwamba elimu ya biashara, elimu ya uchumi inaweza ikawa na manufaa chanya kwa taifa letu sana.
Sana.
Na sasa unawasa wanafunzi wafike kwa wingi ili wapate elimu ya.
Sana. Ya, wafike kwa wingi, kwa sababu wakifika kwa wingi inamaanisha tunapata nguvu ya kufanya tukio lingine linalofuata au mkutano mwingine unaofuata.
Basi tuzungumzie changamoto. Bila shaka katika uandaaji, utaratibu wa uandaaji wa kongamano hili hadi kufikia hapa mmeita vyuo vyote hivyo.
Ndio.
Kuna changamoto gani hapo zimejitokeza katika utaratibu wote wa kuandaa hili kongamano?
Changamoto ya kwanza, naweza kusema changamoto ya kwanza ilikuwa kupata kibali ya kualika Wakenya. Na vile vile, yani tumebidi tupite ngazi kwa ngazi, ni inachukua kidogo muda mrefu, inabidi vile vile uweze kuwa straight to the point kwamba unahitaji nini ili kuweza kukubaliwa kufanya huo mkutano. Kumbuka wale ni wageni, wanatoka nchi nyingine. Kwa hiyo ukishapata kibali cha huku inamaanisha kwamba inabidi tena kule wao pia wafanye utaratibu wa kuweza kukubaliwa kusafiri kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ni hiyo, ni kupata ruksa ya kuweza kukutana. Changamoto ya pili naweza nikasema katika uandaaji. Na sisi ni wanafunzi, kinamna moja au nyingine tunaweza kusema hatuna kipato ambacho tunajitengenezea. Wengi tunategemea bado wazazi na walezi tofauti tofauti. Kwa hiyo katika matukio kama haya au kongamano kama hizi tunakuwa tunategemea sana sana labda makampuni mbalimbali katika kuweza kutusaidia mchango wao katika kukamilisha labda mkutano kama huu. Kwa hiyo kuna ile kuwafuata makampuni kuomba hichi na hichi, kwa hiyo kuna changamoto pia. Kampuni nyingine unakuta tayari iko nje ya bajeti yake, au kampuni nyingine inaweza ikakusaidia labda kiwango ambacho hujategemea hivyo. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini bado tunasonga. Tunategemea hiyo event au hiyo mkutano ufanyike katika siku hiyo.
Labda chuo mama kimewapa msaada wote
Yeah, chuo mama kimetupa msaada. Cha kwanza huo ukumbi wa mkutano, I mean ukumbi wa New Library, maktaba kubwa pale. Na hata hiyo support kupata kibali tayari ni mchango tosha.
Yaani kweli.
Kwa sababu inamaanisha kwamba tu tungepewa jibu hapana, inamaanisha tusingekuwa tumefikia hapa. Kwa hiyo hata kutoa kibali chao pia ni mchango mkubwa.
Mchango mkubwa.
Yeah.
Sawa. Basi tutakaribisha tena katika studio zetu tuzungumzie matunda sasa ambayo yamepatikana katika mwingiliano huu wa wanafunzi kutoka Kenya na wanafunzi kutoka hapa ndani Tanzania.
Ndio.
Pia bila shaka mwingiliano wa wanafunzi kutoka vyuo vingine na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Tunajenga taifa gani tukiwa na mwingiliano wa watu wa design hii? Ndio swali kubwa ambalo naliacha kwako mtazamaji kwamba tunajenga taifa gani tukiwa na mwingiliano wa kitaaluma kutoka sehemu moja na sehemu nyingine. Je, kwamba itakuwa ni moja kati ya tiba au tiba kutibu tatizo la ajira? Mimi sijui na sidhani kama basi anajua. Mimi naitwa John Maganga na hivi ndivyo ninavyohitimisha Jahara sehemu ya kwanza. Tuonane tena wakati mwingine, Mungu akipenda. Kwaheri.